Kama mnavyofahamu kwamba suala hili la matumizi ya tiba za asili ilikuwa ni mbadala kwa nyakati hizo, huduma za afya zikiwa hafifu, kwamba mwanadamu siku zote anajitahidi kupata suluhisho la tatizo analokumbana nalo. Lakini sasa hivi tuko kwenye Tanzania na sasa hivi kwa serikali ya awamu ya tano, kwa jinsi ambavyo imeongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba, eneo la chanjo limewekewa kipaumbele kikubwa sana. Tukiangalia leo, tumeangalia surua, rubela, polio na chanjo nyinginezo ambazo hata za magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi uzito zimepewa uzito. Hatuna tena sababu ya kwenda kuingia kwenye zoezi la kubuni, kuanza sijui kumficha mgonjwa wa surua ndani, kuanza sijui kumpaka vitu fulani vya kienyeji mgonjwa wa surua. Surua inafahamika kwamba mtoto akizaliwa akipewa chanjo kwa utaratibu uliowekwa, mtoto huyu hataugua surua. Hatuna sababu ya kumweka kwenye hatari ya kuugua surua wakati chanjo zipo za bure, zinatangazwa. Ni suala tu la kumpeleka mtoto na kupata surua. Kwa hiyo mimi niwahamasishe watu kwamba hasa wazazi, jamii kwa ujumla, imani zile, tutambue kwamba surua ni ugonjwa ambao maambukizi yake yanafahamika, vidudu vyake vinafahamika, vimefanyiwa utafiti, imegunduliwa muda mrefu sana kinga yake, na njia ya chanjo ndiyo njia ya kuweza kumtibu, ya kuweza kupambana na ugonjwa kama surua. Lakini pale ambapo imetokea kwa bahati mbaya mtoto hakuweza kupata chanjo kwa wakati ule unaotakiwa, na kama yupo, tumeelezwa na tunakumbushwa kwamba apelekwe apate chanjo ili asije akapata ugonjwa akaambukiza watu wengine. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema kwamba sasa hivi hatuhitaji tena suala la kutibu ugonjwa kama surua kienyeji, kwa sababu huduma za hospitali zipo maeneo mengi, dawa zipo za kutosha, dawa za chanjo zipo, ni bure wala hazihitaji gharama yoyote. Gharama ni kufuatilia ratiba ile ya chanjo inavyotolewa.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.